Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kwa mfano ule ule wa Saidina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee, kuwa wewe sasa unalo jukumu ambalo mwanzo hukuwa nalo, ima kwenye familia, kazini kwako, popote pale ulipo, unajua hizi ni zama gani, ili ikusaidie kuendesha hapo ulipo kwa wakati wake. Kwa sababu kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya nyakati za swala, usije ukaswali alfajiri katika wakati wa alasiri, usije ukasali adhuhuri katika wakati wa magharibi. Mwenyezi Mungu anaeleza juu ya watu waliopita, kwa sababu kila kizazi kina muda wake, ukiisha kizazi kinaondoka, lakini bado kizazi kile kitatakiwa kujieleza kilifanya nini. Mwenyezi Mungu anamueleza Firauni na watu wake, anasema kam taraku min jannatin wa uyuni wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin. Vingapi wameacha hawa baada ya kuondoka katika mabustani na machemchemi, vyakula vya namna mbalimbali, majumba ya kisawasawa, maisha yenye raha za kila namna, lakini vyote ilipofika wakati wao waliondoka wakaviacha. Na Mungu anasema mbingu wala ardhi hazikuwalilia, na hivyo hivyo wakarithishwa kizazi kingine. Swali la msingi linabaki pale pale, hiyo haitoshi, watatakiwa kujieleza kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, tilka ummatun qad khalat, kwamba hao ni umma, ni generation imepita, laha ma kasabat, itahesabiwa kwenye yale iliyoyafanya iliyochuma, wala kum ma kasabtum, na nyinyi mtahesabiwa kwenye yenu mlioyachuma. Haitoshi kufurahia kuingia mwaka mpya na siku nyingine, kuna kuhesabiwa juu ya yale uliyoyafanya ndani ya kipindi kile. Kisha Mungu anasema wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala nyinyi hamtoulizwa juu ya wale walifanya nini. Kila generation itaulizwa juu ya yale iliyoyafanya yenyewe. Kwa msingi huu ni muhimu kujua zama tunazoishi sisi. Usije ukaswali la asiri katika wakati wa dhuhuri kwenye biashara, utaharibikiwa. Usije ukaswali magharibi wakati wa alfajiri pale ulipopewa jukumu, utaharibikiwa. Zama hizi anazieleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema yushikul umamu an tadaa alaykum kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha. Anasema kuwaeleza Waislamu kwamba kuna wakati wataunganika watu wengine kuwapiga vita nyinyi, kama watu wanavyoitana kwenye chakula pale, kwamba kila mmoja aje, kila mtu anamega anatoa upande wake. Akauliza muulizaji katika masahaba, wa min qillatin nahnu yawmaidhin, hayo yatatokea Mtume, tutakuwa tuko kidogo sana wakati huo, tutakuwa wachache sana. Mtume akasema bal antum kathir, hapana, wakati huo mtakuwa wengi sana nyinyi. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini wingi wenu utakuwa ni kama rundo kubwa la taka yanapopita maji kwa kasi, rundo lile linakuwa ni weightless, linazolewa tunakupelekwa. Kama hiyo haitoshi, anasema wakati huo mtakuwa wengi kama rundo hilo la taka, Lakini wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikumul mahaba, Mungu ataondoa woga kwa wale ambao mnapambana nao, watakuwa hawawaogopi nyinyi, wanawadharau. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikumul wahna, kisha Mungu atatia kwenye nyoyo zenu elevation, udhalili, unyonge. Akauliza muulizaji, wama alwahni ya Rasulullah, huo unyonge huo ni ndio unyonge wa namna gani? Kama anataka kujua nini kitasababisha hivyo, Mtume akasema hubu dunia, ni kupenda sana dunia, wa karahiyatul maut, na kuogopa kufa, kuchukia kufa. Wanazuoni wakafasiri kupenda sana dunia ni kule ambako mpaka swala ikikupita hujali, maadamu una kazi yako unaona muhimu sana, hata pakiadhiniwa hushtuki. Kuchukia umauti pia wakafasiri inaweza kuwa hauko tayari kusimamia jambo lenye maslahi yako kwenye dini kwa sababu ya yale matokeo yake. Nitakosa hiki, nitakosa kile, watanionaje, watanifikiriaje, itakuwaje? Maneno haya tuyafanyie kazi. Mmoja katika wanazuoni akasema, ili tujue tumeondoka kwenye unyonge huu ni pale itakapokuwa swala ya alfajiri wanaohudhuria ni kama tulioko sasa msikitini kwa ajili ya Ijumaa. Anasema tukifikia wakati huo itakuwa kweli unyonge utaondoka. Lakini jambo kubwa na muhimu, ikiwa unaweza kuangalia jua ukajua sasa ni wakati gani, unaweza wewe ukaangalia mwili wako na ukawa mkweli kujua sasa ni wakati gani, kwa sababu mpaka mwili vile vile miili yetu hii huwa inataja time. Ukiangalia kwenye mwili wako vizuri sana, you can tell the time, kujua wakati sasa ni wakati gani. Ukiangalia mazingira yaliyokuzunguka unaweza pia kujua huu ni wakati gani, lakini sio kuangalia kwa saa ya mkononi, kuangalia kwa kile kinachoitwa universal clock, mambo na matukio na mwelekeo ulivyo, ili uweze kudili na wakati huo kwa namna iliyo nzuri kama walivyofanya mahalifa waliopita. Usije ukaswali magharibi wakati wa alfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر وعشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيك والإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.